Hali ya simanzi ilitanda katika kijiji cha Metuma, wadi ya Mtituni Ngelani, baada ya mwili wa mtu asiyejulikana kupatikana katika bwawa la Kwa Mutaki. Mkasa huu ukithibitishwa na chifu wa eneo hilo Martin Mumbi aliyesema kuwa chini ya miezi 2 wameweza kuwapoteza watu watatu katika mabwawa yaliyo katika eneo lake, akitoa wito kwa serikali ya kaunti kujenga ua katika bwawa hilo.
Waweze kuweka fence kwa hii bwawa, manake kwa muda wa miezi 2 tumepoteza watu watatu, wawili kwa hii damu ya Mutaki na mmoja alipoteza maisha kwa damu ya Ilumia.
Mwakilishi wadi wa eneo hilo Yohana Munyao aliyefika katika eneo hilo alisema kuwa katika mwaka wa kifedha ujao serikali ya kaunti ya Machakos inapaswa kutenga fedha za kuweka ua katika mabwawa yaliyochimbwa ili kuepukana na maafa.
Na pia kwa County Government of Machakos tunaendelea kuzungumzia bajeti ambayo itasomwa mwezi wa Juni, na ningesema ni vizuri tutenge pesa ambazo zitaweza kufence hizi dams ili tuzuie watu kuingia kwa maji accidentally, lakini kwa sasa ni kuomba before tufanye hizo fencing watu waweze wakajilinda.
Mwakilishi huyo akisema kuwa kiini cha uchimbaji wa mabwawa hayo yalikuwa ni kuwasaidia wanajamii, akiwasihi wakazi kuwa makini wanapokuwa wakichota maji katika maeneo hayo na kuelimisha wanao kuhusu madhara ya kuchezea karibu na mabwawa.
Kwa sasa hatuwezi tukajua kama ni kujirusha, alijirusha ama aliuliwa na kuwekwa kwa hiyo damu, lakini police officers na other security agencies wako ili kubainisha sababu ya hicho kitendo na ni nini labda ilisababisha hicho.
Aidha, suala la watu kujitia kitanzi kwa kujitupa katika mabwawa hayo ikiguziwa, wakazi wakitakiwa kusuluhisha migogoro ya kinyumbani kwa njia inayostahili.
Na niombe wananchi ambao tumewatengea na kuwachimbia hizi dams, na kwa sababu kiini ya kuchimba dams ilikuwa ni kuwaletea maendeleo. Tukitumia maji tuwe na njia hata nasi za kujilinda, tuongee na watu wetu, watoto wajitunze kuingia kwa maji. Na tumeshuhudia visa vingine ambavyo wengine wameweza kujitumbukiza kwa sababu ya mashida nyumbani. Tunaomba tukiwa na shida na changamoto nyumbani tuweze kusemezana, watu wafanyiwe counseling ili watu watatue mashida, kwa sababu kujiingiza kwa damu sio haitakuwa suluhisho.
Kufikia sasa, kiini cha kifo chake kingali kujulikana. Dennis Mwendwa, Undugu TV.